Me at Facebook, Wall Keroro. At Instagram is Wall Keroro. YouTube, you get me Wall Attack.
Yes.
Yeah, thank you.
Yeah.
Mimi naitwa mimi tu ni yule Okolo Chieng, the DCI, the first black director of DCI in Kenya. Ni mimi tu, mimi nawachunguza chunguza kila makona DCI wa Afrika.
We are watching. We are watching.
Mimi ni DCI wenu manze, nawaambia oh, kitu hao wazungu wanatukoroga manze na tuelewi.
Watchdog.
Unaona, mimi ni DCI. Mimi ndio CIA wa Kenya. So manze, mimi kunipata unanipata Instagram @jochieng, jo_chieng7. Mimi ni fan wa Ronaldo, ndio maana nimeweka hiyo 7 hapo. Hapo tu ndo utanipata, ama unipigie tenje ama unipate Bicenta. Bicenta ndio chuo manze.
Yeah.
Huku ndio mtaa. New things, everything manze. Thank you to na salute Africa, we are the African nation, ni kusupport Africa.
Jovi Official.
And thank you, Jovi Official.
Jovi Official manze, to the world manze.
This is the first episode. We are coming for the second episode.
The first episode manze, mkibambana na story manze, lock in manze.
Lock in, lock in. Comment and share.
Manze kijana kutoka Siaya mwenyewe, raised in Kisumu Manyatta. Ndugu ya Majembe hapo. Manze, lakini hapa Kanairo ndio mahali tunasukuma mashida na kila kitu.
Yeah.
But mimi ni kijana ya Siaya bana. Mjaluo mwenyewe raised.
Lakini tunatafuta in a big city.
But manze, Uluya pia imekimbia ndani yangu. Niko na Uluya kiasi.
Wewe umezaliwa na Waluya?
Mimi mama yangu ni Mluya bana. Babangu aliamua hizi vitu ni kutafuta kando kando.
Aha.
So hizi vitu hata mi pia ni mixture tu, mi natafuta Msomali mimi na ngoja.
Unatafuta Msomali kwa nini?
Ndio
Aje sasa.
Hii challenge hakuna mtu Mkenya rahisi ako na Msomali rahisi.
ingiane. Hakuna, si rahisi, si rahisi.
But mimi nataka kuwatolea Msomali. Niwaonyeshe huyu ni Msomali, wa Mogadishu.
Utaweza kweli? Utaweza?
Unasema kwani wako na nini yenye wahitaji kutoka kwangu?
Bro, hao watu hawatakangi. Hao wetu lazima wakuchague.
Wewe unasema nini? Wacha nikwambie, a Luo man, mtu kama mimi, a gentleman kama mimi, hao watu lazima, yani wacha nikwambie, welcoming tunawapea.
Aha.
Hawezi, hii ni kitu hajaiona. Wacha nenda kutoa dem kutoka ushago Mogadishu. Ndio ushago Mogadishu ni ushago ya Kenya.
Aha.
Hiyo ni center bana huko Siaya. Hiyo ni center yetu huko.
Uko ndani, uko ndani, uko ndani.
Hiyo capital city yao ni center huko Siaya.
Yeah.
Alafu
Unaona? So lazima ni walete Nairobi wakuje waone Nairobi ni nini.
nini?
Kweli.
Eastleigh ni ndoto hata kwao.
Walai.
Hata Eastleigh yao hiyo ni ndoto kwao.
Lakini hao watu ni warembo sana, wewe hawezi kutoboa.
Hawa watu ni warembo diabs hapo nyuma buda. Ndani ya hizo vitu wanahitaji keroro.
Kuna mmoja ushakatia basi.
Mimi nilikatia mwingine wakaniambia ati ni Mborana, lakini mimi sitaki kujua ati yeye Mborana nini. Msomali amevaa hizo
Msomali.
Basi
Abuja jabu.
Wardada.
umekatia Msudanisi.
Mimi
Ukwaza wa huu jamaa.
We tulia, tulia.
Kuna
We tulia hapo post, hapo post. Acha nikwambie about Sudanese.
Hapana.
Wakenya wanaogopanga wasichana wa Sudanese. Huwezi pata mrahisi ati Mkenya ako na South Sudanese. Do you know why? Because of our culture. Culture yetu kuna venye wasichana they are more valuable than men's. Msichana ndio kila kitu. Our girls are our pride.
Aje.
If you know that. Msichana akizaliwa tunajua huu ndio asset. Sawa? Msichana akienda kugrow anajua babangu anafaa kupata vitu fulani nikienda kuolewa. Sawa? So Wakenya hawawezi na hizo standards za wasichana wa Sudanese. Ndio maana
si ati hatuwezi hizo standards. Unajua nini inafanyika? Ni tu heshima tumewapeanga kama wa brother. Unajua nyinyi kama refugees hapa tu hivi manze. Nyinyi yani tumewaheshimu. Unaona?
Ati refugees. Umeona venye amesema refugees.
Nyinyi refugee kwanza we ulikuja Kenya as a you are born in Kenya as a refugee.
No, I was a born refugee. A refugee is a human being. Do you know that?
You are a human being, but you are a refugee.
Yeah. I came as a refugee, but now I'm a citizen.
Yeah, thank you. Thank you. So those unaona hizo standards.
I'm a foreign in this Kenya. I'm using my nationality now, my passport.
You keep your standards. You keep your standards in your own country.
Yeah.
But in our country we always have our own standards. Unajua just what sahi kwa hii Kenya yetu siku hizi hata unajua madem tunaoa hatupelekanga hata kwa wazazi.
Aha.
Tunaoa tu hapa Nairobi, unapata dem
Unajua?
Lakini huyu jamaa
ameolewa hapa Soweto.
Unajua, acha nikwambie.
uko na point.
Kenya Kuna culture shock, sawa?
Mbona
Kuna vitu mingi zinaendelea Kenya.
hamtaki wanaume wa Kenya? Wasichana wenu hamtaki wanaume wa Kenya na hamtaki wanaume wa Kongo. Exactly.
Si hivyo.
Na sisi
Listen, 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 Josephat, if you are a guy, Josephat, Josephat, if you are a
wasichana wa kwetu wanasema tu mimi ni Mkongo. You know me?
I know you.
guy,
Unanijua mimi?
Just nakujua.
Eh? I'm from Congolese, bro.
Josephat, Josephat.
Wewe bibi yako ni mkabila gani?
Congolese.
Ni Mkongo.
Eh.
Mbona usiwe bibi Mkenya? You are a tribalic person. Hiyo ni kitu ya kwanza. Africans, sasa nikwambie Josephat. Kuna story fulani hapa hivi. Unajua mimi am an historian person.
Yeah.
Nasomanga histories na in a different ways. Kuna history inasema, unaona mtu kama Adolf Hitler.
Yeah.
Huyu ni msee walitaka kuchafua jina yake. But ndio Germany ifike mahali iko, it's because of Adolf Hitler.
Of course.
Huyo msee alichafua wase walikuwa wanajaribu kuharibu jina ya Germany.
Germany
Aliwamada, alafu wase wanasema ati ye ni murderer, ye ni dictator.
ni dictator. Yeah.
But alikuwa right, alikuwa anafanya the best thing for their country. The same thing is imehappen hata na kina hapa Afrika tuko na leaders kama kina Muammar Gaddafi pale Liberia. Unaona?
Yeah, Muammar Gaddafi, bro.
Muammar Gaddafi.
Eh.
Haya, tumekuwa na mtu kama
Nkrumah.
Kwame Nkrumah.
Eh.
From Kwame Nkrumah alikuwa wa
Nkrumah, Kwame.
Ya, unakubali Muammar Gaddafi kwa sababu ni wa siku hizi baada ya watu.
Ghana. Mimi namkubali. Wacha nikwambie Josephat. Wacha nikwambie kitu moja Josephat.
Kwame.
You like mnapenda nani Gaddafi?
Gaddafi kila mtu alikuwa anampenda in Africa.
Wacha nikwambie Josephat.
Sawa?
Eh.
Kama the African history, Gaddafi was doing the best for his country. Hivyo ndo tunajua. Gaddafi has given free education. Jua hivyo, ilikuwa kila mtoto anazaliwa in that country alikuwa anapewa pesa before azaliwe. Sawa? So unaweza sema Gaddafi ni mbaya. Gaddafi was not a bad man.
Wacha nikwambie, unaona Western countries.
But the way people hate him,
Western countries wanajaribu kufanyanga tuonekanenge wajinga sisi kwa wenyewe.
of course, yeah.
Unaona? Wanajaribu ku create our own leaders waonekane ni wabaya kwa sisi wenyewe, tumchukie. Ujue physical war walishatuona hawezi tupiga physical.
Waezi mental
Sasa wanatupiga mental war. Wanatushinda kiakili.
akili.
Unaona?
Physically wameshindwa.
Walishindwa, sasa hizo tulishawashinda.
Eh? Physically wameshindwa.
African is a diet.
Eh.
Keroro, mwony.
Unasikianga Mwafrika?
Keroro unakulanga nini bro?
Umesikia? I only drink milk.
Hebu waambie.
Vitu natural.
Wacha nikwambie natural.
Natural.
Unaonanga kuna ngadi vitu zingine, kuna msee nilionanga, unajuanga huyu msee wa anakwambianga wacha nikuchanue TikTok.
TikTok.
Huyu msee alituambianga kuna dima fruits, unaonanga ukinunuanga apple inakuanga na stamp imewekewa.
Yeah.
Unaonanga hizo stamp. Hizo stamp ni za kuonyesha vitu natural na vitu zenye zimekuwa kwa lab.
Yeah, no.
So ni venye si hatujuangi, sisi tunanunuanga tu apple.
Yeah.
Inafanga uende uangalie hizo, usome hizo stamp.
Hizo stamp.
Mimi sasa kwa garada, mimi kwanza sikulangi hata hizo maapple unasema nini?
Unafaa kukuwa na scan. Yeah.
Maembe kutoka Ukambani na nyonya. Ile su aje
Vitu zimetoka kwa shamba.
kwa shamba, shamba.
Shamba natural. Yeah.
Unaona? But African we are blessed, but we are not using our blessing.
Natural.
We are giving it to the Western Unions.
Our resources. Yeah.
Unaona?
Wacha nikwambie.
Wale wasee walikuja wakatuambia ati kuna vitu kama tribes. Unajua wale wasee walifanya tukachukiana.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kuna kitu inaitwa majani. Sisi tunatumia third majani. Sawa? Lakini inatengenezwa wapi? Hapa tu Kenya.
Hapa Kenya tu.
Hapa Kericho.
Kericho hatukunywangi majani safi sisi wenyewe.
Sisi inapelekwa
Wallahi.
Hatukunywangi.
majuu
Yes.
Sukari safi hatukunywangi.
itengenezwe, alafu tuletewe sasa kenye imetengenezwa huko.
Tuletewe safi. Unaona sasa sisi wanachukua majani yetu hao wenyewe, wanaenda wanatengeneza, wanaipea jina ya kampuni yao, wanakuja wanatuuzia more expensive ati hili majani fulani fulani fulani.
Sawa? Wanachukua ya kwanza.
Na ni majani yetu si wenyewe.
Ni majani yetu.
Unaona?
Sio ndio maana unaona hata sahii ni Congo. By the way, Congo ni wazuri. Acha nikwambie.
Oh, Wakongo are very humble people.
Lakini they have been fooled for so many years.
Very many.
Yeah? Congo wako na cobalt. iPhone inatengenezwa na nini? Eh?
iPhone ni cobalt tu. Hiyo ni
By the way, listen. Yeah? iPhone sahi. Yeah? Ndio maana unapata kuna war every time in Congo.
Lakini kwa sababu kwa nini kuna wale
The same way.
Acha nikwambie.
Unajua watu wakubwa wanalipwa wasafishe huku chini. Sawa? Alafu wazungu wanakuja wanaiba.
Hiyo vita inamaanisha kuonyesha citizen we are fighting for something, but to make sense.
We nikuulize Josephat. Mi kuna siri kitu moja nishaikaa nikajiuliza. Mbona wasee wa UK walikuja na US wakatengenezanga army base yao Nanyuki?
Yeah.
Eh? Mbona wasikuje waitengeneze hapa Embakasi, ama wasende waitengeneze Kisumu, ama waende Turkana, ama Wajir huko Garissa, ama Marsabit, walienda tu Nanyuki.
Wale Nanyuki.
Buda, Kenya tuko na minerals na hatujaiambiwa. Kuna kitu maybe inaweza kuwa hata inamainiwa huko na hatujui.
Umesikia?
Inangojwa na army yao.
Everything.
But we are being fooled. Hatuwezi jua.
Hawezi jua.
Hatuwezi jua, tunapangwa. Hii ni system.
Tunapangwa.
Unaona?
System.
But yenye iko lazima tuishi na system.
Sasa unajua sasa watu wanajua wanafaa waishi na system.
Lazima tuishi na system. Hii ni kitu yenye iko, tushapangwa.
Alafu sasa
Yenye unaona Africa.
Tushapangwa.
Saa hii hata sisi football haifai tutumie FIFA sisi.
kwa sababu haujui.
Inafaa sisi tukuwe na football confederation yetu.
Yetu, yetu.
Si hao wase kutupanga.
Angalia wewe saa hii.
Yenye tuko na nini yetu.
Bro, Wasudanese uko hapa Kenya, si mko wengi sana.
Yeah.
Tu wako.
Wengi sana.
Wako.
Wengi, wengi, wengi.
Wako.
Wakongolese wako hapa Kenya.
Wengi, wengi sana.
Hata wa Ethiopian sasa hii wanajaa.
Waburundis wako hapo tu bado.
Kenya has also so many countries, yeah?
Hata Warwandese wako hapo.
Kenya has so
Kila East Africa na unajipata Rwanda kuna Wakongolese, kuna Waburundis, kuna nini, yani hizi makabila zote.
Yeah. Kuna Yeah.
Kuna Uganda hivyo hivyo hivyo.
Kweli kweli kweli.
Kweli kweli kweli.
Na hapo kuna hata wa Ugandanese wako. Mbona watu hawaishi kwa nchi zao?
So unasikia hata unaona Wakongo hapa wanakuja wanauza kahawa.
Na bado sisi
Ati siku moja ubuild a nation.
It takes time.
It's take years, decades to build a nation. Sawa? Lakini Wakongo, they have resources. They are rich. In Africa, Congo was the first country kukuwa na vitu mingi, yani vitu unaona resources, yani you know gold is in Congo, yeah, diamond is in Congo, cobalt is in Congo, you see.
Kongo iko na minerals. Kongo iko na minerals. About minerals, Congo is rich.
Lakini the Congo people, they don't realize. Congo ni wazuri, Congo ni wazuri, ni venye wanatumika vibaya, wako na oil.
Kongo hata na oil. Kongo hata na oil. Kongo hadi wako na oil, lakini hawachapangi.
kibaya kivipi? Nielezee kibaya hapa hivi.
Wacha sasa nikwambie.
It's all about leadership. If you don't have a good leadership that stand for you, hauwezi endelea.
Just wacha nikwambie.
Sawa?
Wacha nikwambie. Unaona country ka Kenya, hapa Kenya. Kenya tumekongwa ati hatunanga minerals, but minerals zetu zote tuliuzianga Western Union. Na hiyo ni kitu anataka kukubali. Tunaona hizi gold mines kidogo. Ndio wango wanasemanga ati
Minerals.
kuna kitu nilisoma mahali msee alikuwa ameandika TikTok anasema ati ukishikwa na bangi kwa nyumba yako, serikali inasema ni yako.
Ni yako.
Lakini wakikushika na wakipata gold kwa shamba yako, wakipata bangi kwa shamba yako, wanasema ni yako.
Ni yao.
Lakini wakipata gold kwa shamba yako, wanasema ni yao.
Ni ya serikali.
Una understand hiyo kitu?
Yeah.
Na hii ni gold imepatikana kwa shamba. Mbona wakisema ile bangi ni yao? Haya. Unaona hii mambo ya gold mines hii. Hizi ma minerals kwa mined.
Yeah.
Unaona country, each and every country yenye iko na mineral wana mine at a large quantity. Kuna ma rebels na manini. Buda, au ma rebels wanga, au ma rebels si wajinga, au ma rebels wako right, wanajaribu kufightia something for their country.
Included.
Wanasema hii mafuta ni yetu, inafaa tunaipigania.
It's because they have been blocked to speak up.
But nyinyi sasa mnakuwa blocked na government.
Yeah, to speak up. Yeah.
Government haitaki kuonesema nyinyi wabaya, nyinyi mnaua watu nini.
Sikiza bro, wewe kwanza nakuuliza swali kwako. Wasudanizi wanafanya kazi gani huku Kenya?
Kenya, mostly of South Sudanese here, they are students. You know, unajua ukitoka huko South Sudan.
So mmekuja na pesa, mmekuja na
Wewe acha kudanganya.
Ah, listen, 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 listen,
pesa.
Acha kudanganya.
listen, listen, listen.
Hiyo kerana anadanganya.
Anatudanganya jaji.
Ah, sikudanganye.
Mmekuja na pesa, mmekuja kusoma,
Wacha ni kwa
Listen, listen.
kwenu hakuna masomo.
Ni venye Wakenya
ndio hiyo.
Unataka kutuambia nini?
wanafikiria, not all South Sudanese have money.
Tuelezee.
We have also standards. Kuna watu walishika pesa kitambo na kuna bado walikuwa naumia in the fight, army war Kenya ilikuwa inaendelea. All people knows. South Sudan has been in a fight.
Sasa kuna amani kwenu?
Yeah? It has been a fight.
Kuna amani unaweza rudi?
Yeah, kuna amani, watu wametulia.
Mbona kuna amani tayari?
Mi naendanga narudi.
Wacha nikwambie Josephat.
Let me tell you,
Unaenda unarudi.
Wacha
I've been in South Sudan for so many times. There's peace in South Sudan. The problem you people don't know, because haujaenda huko, wewe unafikiria kuna vita.
Wewe ni kitu unaona kwa internet.
No, nielezee.
Yeah? Have you been there?
Eh.
Have you been there?
No, wewe nielezee ndo.
Have you been there? Have you been there?
Reputation
But
No. Have you been
yenu.
I don't know.
there? No. No, si ndio? So there's no war.
Reputation yenu.
Okay? What is happening here is what we call a tribal war. Yeah? Na tribal war ni kitu ina happen to so many countries.
No, kwa sababu umesema kuna unajua lazima nikurudie.
Not only in South Sudan, it has happened in if it has happened also in Kenya, in so many countries.
Wewe umesema ati hapa Wakongo wanakuja kuuza kahawa huku. Si hiyo nani amekudanganya hivyo?
Yeah.
Nani amekuelezea hivyo?
Ushaona Msudanizi anafanya kazi Kenya?
Unafikiri bro, acha nikwambie kweli, acha nikwambie kweli.
Unaona Msudanizi akifanya kazi hapa Kenya?
Bro, hakuna Mkongo, hakuna Mkongo. Unaona Wakongo wote wako hapa. Majority ni watu hata hawajui ati hiyo kazi ni gani.
Wajui.
Ni watu wamezaliwa na amani, wamezaliwa kwa mangombe, kila kitu, everything bro.
Ni Wakongo.
Hata si hatujui nani nani bro.
Wakongo ni watu wa kunywa watu hapa Kenya.
Wewe hata sio kuja, hata ujinga.
Wakongo wako na kazi zao tunawajua. Hata kahawa bado wanauza.
Sikiliza.
Si ati nini? Unaona, wacha nikwambie.
Kwa nafikia ni maisha yao ya kitambo brother.
Wacha nikwambie. Ushaona Msudi anauza kahawa?
Ndio maana tunasema, wacha
That is ndio maana kuna
Ngoja Josephat.
nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Ngoja Kiroro, ngoja Kiroro. Let me tell you something.
Yeah.
kwenu.
Josephat ngoja.
Eh.
Ushaona Msudi anauza kahawa?
Je,
Niambie, ushaona Msudi anauza kahawa?
Hapana, hakuna.
wako.
Tell me wapi? Ushauziwa kahawa na Msudi?
Ah.
You are lying, my friend. Hakuna Msudi anauza kahawa hii Nairobi.
Mbona mnafikiria?
Ngoja nikwambie Josephat.
Ah.
Ushaona Msudi anaenda mjengo?
Hakuna.
Ushaona Msudi anaenda mjengo? Hakuna.
Unajua kwa sababu ya nini?
Wacha nikwambie, let me tell you something.
Kwa sababu country yao inasaidia nini kwa marefugee?
Wacha nikwambie Josephat, you are lying.
Wacha nikwambie, umezaliwa na pesa fulani.
You are lying, you are lying.
Josephat, you are lying.
Pesa yetu tuko na
That's a lie,
Josephat,
value labda.
that's a lie. That's a lie.
Pesa yani no, acha nikwambie.
Hapa ndio sasa wazungu wanatucorrupt.
Wacha waambie facts, wacha waambie facts.
Josephat, wacha nikwambie facts. Hapa ndio mali wazungu wanatucorrupt. Hapa ndio mali wazungu tusiargue wenyewe kwa wenyewe. Wazungu wanatuzungusha akili na tuargue wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe tuchukiane.
Kwa wenyewe tukwe wajinga.
Mbona usiargue na Western world?
Mbona usiargue na Western world?
Mbona una iPhone Kenya wana wako nayo huko na inatengenezwa na nini ya Congo?
Josephat, PLO Lumumba alisema, Josephat, sasa ukienda Kongo we mwenyewe uchukue 10,000 upe Mkongo pesa ya Kenya, unahesabu hivi. Mkongo sasa anaweza tupa hiyo pesa, sema hiyo pesa ni nini?
Ni ndogo.
Pesa useless.
Yeah.
Anaona ni kama ni kitu hizi msaidia Kongo, si ndio?
Lakini ukimpatia $1, not 100, one, only one, ataona ah.
Lakini ukimpatia $1, one, hata €1, anasema this is the money, umenipea dola ya US ni $1. Hata Mkenya ukimpea $1 anasema bas.
We don't value our own.
Sisi wenyewe tu value pesa yetu.
Yeah?
Tuna value pesa ya watu wa majuu.
Ah, yeah.
Josephat, we value pesa ya watu wa nje. Unaona? Hiyo ni kitu nyingine tunasema si wenyewe Afrika tumekaa wajinga. But already siwezi kataa ujinga yetu.
Hebu nieleze kwa East Africa basi. Nieleze nchi za East Africa.
Yeah.
Sasa hii mnajua ni nini inaendelea kwa East Africa kama wajezi. Mnaona ni nini inaendelea?
Unajua.
Unaona saa hii, unaona education hata saa hii Kenya, hata unaona hii kuchange education system.
Eh.
Kenya iliona 844 inajanjarusha watu. Unaona hii 844 system ilikujanga na ile constitution ya 2012.
Yeah.
Unaweza kumbuka?
Yeah.
Hao wase walikuja bana 844 au si maGen Z tunajua constitution buda. Wacha nikwambie tunajua rules na tunajua right yetu. Ndio maana na government tunaleta CBC. Unaona CBC mtu, unaona Kiroro wewe hata saa hii umesoma biology, umesoma subjects mingi. Wewe unaweza amua ukuwe chef, ukuwe mwalimu, ukuwe anything, ukuwe mechanic.
Anything, anything, anything. Yeah.
Umepitia ma subjects mingi.
Umepitia zote.
Lakini ule mtoto wako mwenye sasa anakuja Gen Alpha anapitia
Only one.
only one. It's either kuwe mwalimu ana choose, imagine, ama nini, kama bado ako mdogo.
Ati achague sijui artist, sijui science, sijui nini.
East Africa mnaona kuna vita sometimes. Mnaona vita Tanzania hapa Gen Z sometime.
Yeah.
Mnajua Congo kuna M23, mnaelewa vizuri?
Ndio nilikuwa
Kuna revolution. So hebu kama
nakwambia Josephat, ndio nilikuwa nakwambia unaona hata Tanzania sasa ndio wavuruge Mama Samia Suluhu, walikuja pia walipitia through education, wakaona manze education yao hata pia najua education system yao itabadilishwa.
Nation.
Walikuja maGen Z wao wamejanjaruka, wakasema how comes?
Mtabadilishwa. Yeah.
Unaona? Unaona mkikuja mkijanjaruka mnajaribu kubadilishiwa system. Unaona?
They try to cook.
Ndio maana kuna war. When they trying to cook. Unaona?
Yeah, ndio mblokiwe msijue vitu zinaendelea huko mbele.
Ndio hiyo sasa.
Yeah, you get.
Unaona mimi saa hii
Sasa mnaona wapi? Okay, Uganda kukwaje?
Ugandan people, I can say those guys are blessed with agricultural hands. Wale wase kama wanaweza maintain agriculture, Uganda can be somewhere else. Kama ule president wao anaweza amua tu aseme tu manzee, hata mimi ndio I'm a dictator but I can be an agricultural rich country.
Yeah.
Manzee bana, Uganda is an agricultural rich country.
Uganda is lala njaa. Do you know why?
But Uganda haiwezi lala njaa.
Uganda is very rich, natural, fertile.
Rich in agriculture. Na saa hii wakiamua wanaweza kuwa wanaweza
Land yao ni fertile 100%.
na wakiamua wenyewe wanaweza jilisha.
Eh?
Unajua Uganda wanaweza lisha Kenya.
Mbaya.
Wanaweza tulisha vibaya sana. Na wanaweza lisha hata nyinyi wa Kongo. Wanaweza lisha Wasudi. Uganda wanaweza walisha. Hapa East Africa, Uganda wako rich in agriculture. Sasa unaona kitu mali country kama si Kenya, si tuko good in business. We are Rwanda
Alafu Rwanda.
Rwanda, let's say, is just a clean country. They have nothing.
is just a very cool country.
They don't have resources.
Mali pametulia tu.
Ni venye, let's say Rwanda has been the heart of Africa in terms of cleanliness, in terms of technologies. Everything is coming to Rwanda because of the well infrastructure, the way of roads are being built. You see, Rwanda ndio place unaweza enda ukae chini hivi useme siko Rwanda. I'm not in Africa.
Rwanda ni safi.
Kwa sababu
Eh? Usafi,
usafi.
Rwanda ni safi.
roads, hata in town.
Rwanda ni
Me I've never been there, but I've watched it in so many podcasts or in so many YouTube contents, yeah?
Kigali. Mi nisha watch Kigali.
Rwanda is the best.
Best kipesa sasa.
In cleanliness.
Like, pesa bado wako chini, hawaishindi Kenya in
Njaa labda
Ah, njaa wako njaa.
pesa.
njaa kwa njaa.
Njaa nayo wako njaa. Wacha nikwambie Josphat, hata pa Kenya. Wakenya wako njaa. Wakenya hata kuna farmers. Let me tell you, my uncle is a farmer in Kitale. Uncle yangu anaweza kuwa na 3 trailers of mahindi, but hawezi peleka cereal board, anamwambia sijui mahindi yake imejifanyaje. Government imetoa mahindi yao wenye hao mali wanajua wametoa, au ndo wanasema mahindi wanataka kuuza, hawakutaki mahindi ya farmers wa Kenya ziende cereal board ya Kenya.
Kweli. Kweli.
Kweli.
Hii ni kitu yenye iko. Huyo uncle wangu unadhani hizo mahindi zake 3 trailers zinalisha Wakenya wangapi?
Wangapi?
Wakenya wangapi?
Wangapi?
Mi naye hapa uncle yangu hawezi pata doa atusaidie in other ways.
Yeah.
Juu mi na niko Nairobi tunatese. Tunasema government imetufungia ways that we must struggle. But lazima not to struggle ndio. Unaona? Kulipa tax, unaenda kulipa hii tax si ngumu. Mimi naweza lipa tax mimi. Lakini hii tax nalipia nini? Inasaidia na nini? Unalipa tax lakini mapoto huwezi fika Kayole ukisikia fiti. Huwezi fika hata pale Hamza, hata Doni.
Hamza.
Ushagonga forward forward ikupeleki na utamu. No, hakuna smoothness kwa barabara.
Kabisa. Burundi.
Burundi, ile ni the poorest country in the whole world.
Mimi,
I got nothing to say about Burundi. Burundians are just joking about the country.
these are the people who are humble by the hata huwezi pata hata kuna story.
They are humble. Unaona, wacha nikwambie.
Yeah? They are not even there to be
Kuna kitu CRE walikuwa wanafunzanga watu. Ndio sikusoma CRE. Kuna kitu wangu sawa sema ati sijui inatonga the attitude ama sijui inatonga nini nimesahau ati the poorer are the humble ones.
The humble ones.
Unaona watu poor hata Philippines, hao watu wako poor huko Asia, ndio maana wako humble.
Yeah.
So unasema Burundi why?
Because they can't brag, they don't have any resources.
They have hawana any resources za kubrag, hawana anything yani, but mimi nadhani tu ni kukaliwa tu.
Hawana minerals.
But Burundi they need to focus man.
But hata mi Kenya hata
Africans we need
Lakini wako na kila mahali bana.
sijai mwona mtu anasema yeye ni Burundi.
Burundi wako na tata, wako
hakuna Burundi
They are very rare.
na Rwanda.
Ni watu wana mix in Congo, wanajifichanga in Congo, Rwanda.
very rare. Hata Mkongo Rwanda, Congo Rwanda.
Rwanda.
Hata unaona hata kutasikia msana anasema hata ni Mtanzania.
It's rare usikie mimi ni Burundi.
Juu amekaa hata Tanzania.
Hawataki kukubali nchi yao ama kwa nini maana?
Hawataki kukubali nchi yao.
We, nyamaza kwanza. Hebu tulia hapo. Kwani watu wanafika kwa nchi za watu wengine wakataki kukubali nchi yao ama
Umeona ndio shida Jasper.
Wasudanizi hamtaki kukubali nchi yenu kama mkitoka Sudanese?
Mbona we've been fighting for our country for 21 good years, yeah? Kama unajua sisi ndio the people who have been fighting for our rights.
Wewe unafikiria wa Kongo wajapigania nchi man? Bro, tumefika Kongo lini?
Listen, listen, listen. Wacha, let me educate you kidogo.
No.
Us, we've been fighting with the Arabs for the sake of Quran. They have a South Sudanese Sharia law.
The Sharia law, the Sharia law.
Yeah, we are South Sudanese, yeah? We are not Muslims.
Hasa ni Christians.
We are Christians.
Hasa ni Christians.
Lakini the Arabs want us to be Muslim.
Hata si Christians, hadi pagan.
They want us to be ruled by their laws, yeah?
Hata huyu mse si Christian, huyu mse si Christian, huyu ni pagan.
I'm a Christian, I'm a Sasa, listen, listen, listen.
Wewe ni pagan, kero unaendanga kanisa.
Umeona sasa it's trying to judge me, yeah?
Haendangi, hata mimi ni pagan. But mse hizi niletea law yake.
But listen, just but
No, tunaendelea kwa
You can't judge me uniambie ni follow your law.
so what is going on is like a South Sudan, a South Sudan si ati hatupendi country.
It's not a must I be a Christian. I can even be a pagan.
There's no people in Africa who are proud than South Sudanese. Hakuna place utaenda usikie Msudanese anasema yeye ni Mkenya. Wewe una Msomali anasema ama Kenyan.
I'm Sudanese kubali. Ni Mkenya. And I'm proud to be a Kenyan.
Yeah? Ushasikia Msudanese anasema yeye ni Mkenya? Mimi sasa naongea lugha gani?
unajua hata Wasomali wamefika huko Kenya wakajua hata
Let me tell you.
Naongea lugha gani sasa? Naongea Kiswahili.
Wacha nikwambie Keroro.
I've been raised, born in Kenya, yeah?
Let me
But I'm a number one South Sudanese proud.
Josephat.
umezaliwa Kenya lakini unataka kujifanya kama wewe ni Mkenya
Josephat, Josephat,
Hapana, mi napenda country
hata kama wewe ni Msudanese.
Josephat.
yangu.
No,
Wacha nikwambie.
I'm a South Sudanese
jiulize,
Let me educate you something.
by blood.
Let me educate you something.
kuzaliwa Kenya haimaanishi kama wewe ni
Josephat, Josephat, Josephat.
Listen, listen, listen.
Let me educate you something.
Yeah.
Unaona Sudan? Sudan is a very rich country. Before Sudan it was split into two, South Sudan and North Sudan.
And North Sudan.
Sudan was the biggest country in the whole Africa.
In Africa. In Africa.
Hata Africa, hata the whole world ilikuwa inapimwa na macountries kubwa kubwa kama kina Russia. Unaona? So hao Arabu venye walikuja wakapigana nao wasee, ikabidi country imekuwa divided into hao wasee before hata currency yao bana, currency yao Kenya, na ukipima currency yao na Kenya, buda, we get nothing to say.
Two. Educate them. South Sudan.
Unaona hata Somali walikuwa Mogadishu.
In 2011. In 2011.
Mogadishu ni country ilikuwa karibu na Mogadishu is, I think it's ni city iko karibu na ocean huko. Mogadishu ilikuwa ina grow rapidly, lakini unaonanga wazungu walikuja waka colonize Somalia. How many countries? Italians, France na Britain. Mbona wa colonize one country wa watu watatu? Hata mimi niko sure Ethiopia ilikuwa hawako colonize juu Ethiopia maybe haina sana, haina mineral, haina kitu ya maana.
Yeah.
Ethiopia ni country ingine maybe too meaningless.
Yeah.
But wazungu walikuwa wanatuchapanisha, best yangu.
bro.
Ati Maji Maji rebellion, mnadanganywa ati nyinyi ni spiritual. There's nothing like spiritual.
Hakuna una dedi.
Unapigwa risasi unakufa. Unaona?
Lakini walidanganya kwa history.
Lakini tulidanganywa.
Lakini mkiangalia sasa East Africa, solution ni gani? Ndo kila watu wajipate kwa manchi zao.
Unaona saa hizi kuna hadi mzungu anaandika kitabu kutuonyesha ujinga yetu.
Umesikia? Bado sasa kuna
Wacha nikwambie Josephat, mzungu anaandika kitabu kutuonyesha ujinga yetu. But saa hii Afrika hakuna msee anaweza taka kusoma kitabu. Msee anataka kukaa TikTok aone watu wakizungusha madiabs mama nini, wakiangalia angalia vitu TikTok, but kitabu umeandikiwa pale na mtu.
pesa tu wapate pesa.
Soma kitabu uone venye ulikuwanga mjinga ukachanuliwa na mzungu na ukawa mjanja. Huna cha kusoma kitabu. Kero mimi nilirudi kusoma kitabu ingine inaitwa Shujaz.
Yes.
Hiyo kitabu sasa haitrend. Shujaz iliisha. Sasa hakuna hata sasa ukipewa kitabu
Iliisha. I remember hata ukienda kwa nini zote football play za ball ulikuwa unapewa Shujaa free.
Shujaz unasoma, ilikuwanga free. Sasa hakuna African,
Ilikuwa ina kueducate about your culture.
hakuna mtu anataka kusoma kitabu. Sasa watu wanataka kuona ma videos nini. Ati sasa kuna vitu rahisi kwa simu nini. Unaona? Wacha nikwambie kuna ule mtwiri pale chini. Aliniambia mtoto wake ako na watoto wawili, alinunua doli ngapi? Doli nyeusi na doli nyeupe. Akaniambia watoto wake wote walikuwa wanang'ang'ania doli gani? Nyeupe.
Nyeupe.
Kwa nini? Unadhani kwa nini?
Because they believe everything white is good.
Walisha mind washaeka watoto kwa TV, wekeni watoto cartoon. Cartoon ni wazungu, vitu nyeupe, hata kuna cartoon nyeusi. Ushaisikia cartoon ya Afrika?
Hawajaiona katuni nyeusi.
Cartoon nyeusi ni moja moja, ni nayo saa hii ni wanatuwekanga ndio tusione ati wametu reject. But wametu reject.
Na ni wanani wameedit hiyo katuni nyeusi?
Ni wazungu ndio wasiwaonyeshe.
Hata nimepata baadaye si wana Afrika. Na wana Afrika kwani wajaisoma
Kuna cartoon zetu si watu wa Afrika.
Si Afrika tunatumiwa vibaya, kwani how many times?
Tunatumiwa vibaya. But Africa is a very rich country bana, na manze hii ni kitu true. Unaweza ona ni joke.
But so generation East Africa mnaona itaishaje? Na tumalize
Unajua sasa hii watu wamegundua this upcoming generation hii ma Gen Z, they are coming to take over because sasa hii tuko na knowledge.
hii mambo ya kuhamahama watu wakimbie kimbie ndio tunataka kwanza point.
This is the first thing. History ni kitu tumesoma.
Kuna deputy ama president ama Mtu yote anaweza kudanganya saa hii kuliko venye unaweza angalia venye
Sawa? Kuna Saa hii tunaweza soma constitution tujue rights zetu na tujue kenye is wrong. Umeona? So the government is trying to portray that, you umeona? Ndio maana kaona ama Gen Z wameanza kujanjaruka sana, we put them in this one and this one. Ndio maana sasa hivi unapata we don't have platforms.
Tuliletwa vitu kaa TikTok.
Tunanyimwa platforms.
Tuliletwa TikTok itulalishe maGen Z.
Kuna vitu zingine
Ilalishe maGen Z wasisome watoke kwa vitabu kusoma.
Wasisonge, wasisonge, wasisonge. Ndio maana alikwambia saa hii si tunadanganywa, asi sisi we are not okay.
Unaona, Joshua? Tunadanganywa.
But so far sisi tunaweza fanya Kenya hata president anaweza fanya.
Tutengeneze content. Tunaambiwa tunaomoka na content.
A Gen Z can be a president.
Hakuna ati mambo ati tunaomoka na content.
Gen Z. Yeah, Gen Z can president.
A Gen Z can be a president. Kwani ni nini?
Mbona tusilidiwe?
How many countries now they are being ruled by the young leaders?
Unaona Africa inafaa tulidiwe. Mbona tusilidiwe na mtu wa 35 years?
Gen Z anaweza
So unasema president anafaa kuwa 35.
Of course.
Mbona tusilidiwe hata na mtu wa 40? Bana, Kenya tunalidiwa na mtu wa 50 years and above.
40.
And above.
50 years and above.
Why?
Why? Why?
Because wanajua
Jipate tu Afrika mzima mtu wa 30 35 ni president, man.
kijana mtu mdogo akipatiwa kiti watu wanaogopanga sana.
Watu wanaogopaka sana.
Ataitumia wisely.
Atatumia mwana
Ataumiza wakubwa.
Hata mza kubwa wale
akubwa ndo huumia.
Ndio maana hata
wamekaa.
Eh?
Ruto ako young, ndio maana hata Ruto anamuogopa. Kuna msee alisema, Ruto maybe mwenye tunamchukia, maybe is the best. We don't know.
We don't know.
Don't know.
Ndio maana tunamjudge.
We don't know. Unaona?
Don't know. Bado ni myoung.
Maybe anaweza kuwa mbaya, pia hatujui.
Bado kuna miaka.
Hatujui. Lakini anaweza kuwa the best.
Na maybe anaweza kuwa the best.
But the best.
Maybe anafanya the right thing na hatujui.
Yeah. Lakini venye sisi we want things to happen so quick.
Already si tunataka tu
Nice.
Vitu zihappen haraka.
vitu tu hazizi happen haraka.
Bado ni myoung.
Eh?
Anaweza fikiria kama wa vijana, kama
Unaona?
Si ndio maana sasa hivi Gen Z akipewa anaweza fikiria about his future juu yeye anaona hii age yake anaweza kaa for so long na anaweza achieve vitu mingi.
vijana. Hebu by the msalimie Ruto. Msalimie President Ruto, by the way.
Unaona
Ruto,
That is mzee, msalimie.
President Ruto? Me, I can't judge Ruto.
me I have nothing against Ruto, yeah?
Me, I can't, me wacha nikwambie.
Ruto ni mtu anafaa kupatiwa chance.
Mi ni Mkenya, sikumpigia kura.
Let's say like example.
I can't lie about it, but siwezi mjudge.
Ni chance, ni chance.
Na unajua hata sisi na sisi alitupokea kama Wakongolezi, tunafanya kazi hapa.
Lakini
Tunaishi na nyinyi basi bajio vizuri by the way. Si Wakongolezi.
By the way, Kenya has also many countries, yeah?
una kitu mzuri. Wacha nikwambie, Josephat, wacha
Hiyo ni kitu hamjui.
Kenya ni nchi mzuri sana.
nikwambie. Wacha nikwambie ndio ujue Kenya ni mzuri.
Kenya ni mzuri sana.
Ujue Kenya ni mzuri.
Kenya ni nchi mzuri.
Watu washatutafuta war in very different ways. Hata Wasomali wanajaribu kutuchokoza.
Of course.
But Kenyans kuna tu venye tu tuko humble.
Wana avoid.
Ah, avoid.
Tuna avoid. Sisi kama kuna war ishaitushtua ni ya 2007. Hatujaiona war kubwa Kenya ka hiyo. Manze hiyo war ilitushtua. I was young by the way, but ilitushtua.
By the way, Kenya ni nchi mzuri sana kwa sababu sisi wenyewe Wakongolezi tulikimbia mavita, mnaelewa vizuri.
But Josephat,
But tulifika hapa Kenya, umesikia? Kenya ikakuwa kana kwa baraka, tuna baraka.
Josephat, Josephat, Josephat,
Kenya is a good country by the
Watu wakaanza
Josephat,
way.
maisha ikaanza kubadilika, mambo kazi, hakuna ubaguzi, bro.
Josephat. Mi hata nataka tukuwe na example, nataka tukuwe na example.
Yes. Yeah.
Congo, Rwanda and Burundi people are very hardworking people.
Of course.
Hapa Kenya, wenye wako Kenya, very hardworking.
Yes.
If they can work hard huko kwao, manze wanaweza jenga country yao.
Exactly, by the way.
Mbaya.
Wasomali wanajenga magorofa hapa Kenya, wanajenga Eastleigh, wanajenga sijui wapi. Hizi magorofa wangeza jenga
Pangani.
Kwani kwao
Mogadishu, wangeza jenga Somali, wangekuwa wapi?
hawezi jenga maizo magorofa.
Wasudi wanaendesha, hakuna Msudi anaendesha Toyota Kenya, hakuna Msudi anaendesha no Toyota, anaendesha sijui Probox. Ushaona Msudi kwa Probox? Msudi gari ndogo anaendesha Kenya ni Mark X. Wasudi wanaendesha mashini. Hizi mashini wakiendesha kwao, mbona siendeshe kwao?
Mbona siendeshi kwao?
Wangeendesha kwao, Wasudan bana Sudan hata ni in wangekuwa
Wasudani
Wewe umesikia Wasudi hawana hizo.
mbali. Umekubali kuflow na Western Union kaa Kenya.
Of course, of course.
But country kwa tuo, hiyo ni country yenyewe iko rich na inataka kutumia richness yake but hawawezi kubali.
Oh, easy.
So mnatumiwa ku fight against each other.
Other.
Nyinyi hata si ati nyinyi wenyewe bana, ukiangalia hata Wasudi wanasema tribal war ati Nuer and Dinka. Hakunanga hawa sasa wanaweza pendana wenyewe kwa wenyewe.
Lakini hawapenda,
Lakini hawapendani.
We are brothers. We were one brothers, yeah?
wanachukiana, wanachukia.
Hatuchukiane, we were one brothers.
The same thing
Because
Lakini
kama sisi.
of the Western, yeah.
hawa sasa wanapigana kwao, unauliza mtu lugha kwao unamchapa marisasi. Mwafrika mwenzako, mweusi mwenzako.
Yeah.
Shwari.
Wakongo wamepigana na Nyamlenge. Mwafrika mwenzako
Ati M16, M23.
ati MCG nini, MCG nini.
Ati wenye mlengo wanapigana wenyewe wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Hautapata hapa Afrika. Hapa Kenya hata si wenyewe.
Wenyewe hawapiganangi wenyewe kwa
Yeah.
207.
wenyewe.
Bana Wakale.
Wanyamure.
Na wa Kikuyu.
Wakale na Wakikuyu wameuana, Wajaluo ndio Nyanza tumefukuza hao watu.
Yeah.
Wakisii sijui nini. Mimi naweza kumbuka 207 kuna Wakisii walikuwa wanaishi nyuma ya nyumba yetu kwa Kisumu Manyatta.
Tribal war.
207 wao ilitoka wakakosa mahali pa kwenda, ikabidi wamekuja kujificha nyuma, tumewa host kwa nyumba yetu kuwaficha juu wanavurugwa. 207 Kisumu buda kulikuwa kubaya. Unaona? Mimi hadi najiuliza Africans mbona tujichukie?
Bora
Why?
Haya, kitu kingine pia Lumumba alisema.
surely.
Hii ni kitu kingine hadi ilinibamba. Africans tumedanganywa in a way.
By the way, sikianga nini za Lumumba?
Hadi si wenyewe hatuwezi jibelieve ati sisi wenyewe tunajua ati Mwafrika mimi ni mwizi. Lumumba alikuwa anatushow kitu. Kenyans tumekuwa, Africans tumekuwa away, tunafeel hadi sisi ni wezi, tunaweza jiibia. Unasikia ballot papers za Kenya zinakuwa printed Britain.
Of course. Yeah. They're being printed.
Na si wenyewe tuko na printing papers zetu za tuna print hadi exams Kenya. Unaona?
Yeah.
Mbona tusiprint vitu zetu? Na ni kitu ya kuprint na kupea mtu na zitahesabiwa, ni kitu ya kuprint tu.
You have to master your own craft. You know, by the way,
Mbona Britons wasiprint ballot papers zao Kenya?
let me tell you, yeah?
Mbona wasiprint ballot papers zao Sudan?
Of course. Why?
Mbona wasiprint ballot zao Congo, Josephat kwenu?
Why? Why? Why?
Mbona nyinyi mna print ballot papers zao kwenu?
Kwetu kuna gold ndo hapo siongelea sana. Si unajua nini inaendelea hata saa hii. By the muombe Kongo. Nataka muombe Kongo.
Ay,
Finally.
Kongo kwa
Congo naye, Congo.
Kongo nayo ipate amani.
Africans manzina fight side time manze tunashikana.
Tume neglect Congo.
Tunashikana
Pia African leaders should know.
Manze.
Muombe Kongo by the way.
We have neglected Congo for so many long.
Unaona? Manze, unaona, wacha kwanza nikwambie something Josephat.
Hata saa hii tunatamani kurudi kwetu bro.
We need to have a common language. Unaona
Umesikia? But tunatamani kurudi kwetu.
Josephat,
Najua hata haujui ni miaka gani utaishi hapa.
Wewe unasikia hadi John Garang.
we need to have a common language.
John Garang once said, a Swahili should be the language to connect Africa.
The language is spoken the whole Africa. Swahili.
Swahili is the only easy.
Kiswahili inakuwa spoken na most people Africans.
Of course, of course.
Hata mtu aongee Kiswahili.
Not even Arabic, not even Arabic. Not even Arabic, Swahili.
Kiswahili. Swahili inafaa ikuwe the common language.
Na Kongo wanaongea Kiswahili exactly.
Wacha nikuulize Josephat, wacha nikuulize. Unajua venye wazungu walitoka rap. Mimi hata mtoto wangu sitamwekanga cartoon if possible. Wacha nikwambie. Unapata mtu amekaza mtoto wake aonge Kizungu, lugha ya mzungu.
Lugha mzungu.
Lakini utaki mtoto wake ajue Kiswahili, lugha yako ya mama yako, asijue kuongea Kisudi.
Ya mama yako. Yeah.
Lugha yako umekaza mtoto ati daddy, where are you home from? Sijui ni watoto hapa Nairobi mnawapeleka ma private school nini? Mtoto wangu kwanza mimi matter of fact, national ni public school ushago. Ajue Kijaluo, ajue kuongea, ajue Kiswahili, ajue lugha yake ya mama yake,
Juu Kiswahili. Yeah. Lugha ya mama.
Lugha ya mama.
lugha ya mama. Lugha ya Kizungu itakuja the third.
The
Hiyo sasa ni kitu unafaa kufanya ukikuwa shafika high school. High school now you are being allowed to go national.
Mbona unaandikwa noise, unaandikwa not noise
Yeah?
So sasa kulingana na venye nimewaelewa, bado nyinyi ni wale wanataka ushaona wana Pan-Africanism.
maker, unaandikwa mother tongue speaker.
Kwetu kwa Kongo tunaita
By the way, me, there's nothing like I support than Africa, yeah?
wale wa vijana washaelewa nguvu za Afrika, wameelewa
I rather stay in Africa, grow my business in Africa,
bila kukoloniwa
Struggle in Africa
struggle in Africa, buried in Africa.
than struggle in the Western Union.
In the Western, where your value is not being recognized.
Your values may be recognized.
Wewe nikukwambie, wewe ukienda majuu saa hii, kazi utapewa hata kama uko na degree, utapewa kazi ya takataka.
ya takataka.
Hiyo ni obvious. Hata uende kwa kazi ya daktari,
Hatukuna
No one values
wewe utaekwa kwa kupea watu madawa.
lakini wa kwao
madawa.
Hata kama uko na degree, wewe ni surgeon, hautaekwa mahali pa masurgeon sana.
The only few can make it there. The only few.
swali, hebu mwambie wa president wa East Africa kwetu kwanza, mahali tuko
Ma president wetu hatuwezi waambiwa kitu juu wamekaliwa.
Wanajua.
We can't talk about presidentism.
wamekaliwa, wa president wamekaliwa, wamekaliwa.
President, unaona president hawezi sema kitu. It's about sisi wenyewe. Unacha nikwambie.
Sema hiyo point.
Raila alituletea kitu inaitwa democracy and devolution.
Yeah.
Government is the us. Democracy is the government of the people, by the people, and for the people.
Yeah. Well, for the people.
We are the government.
Yeah.
Tusiseme ati kuna gava.
Kuna gava, kuna gava.
Sisi ndio gava. Sisi ndio tunafuata control system. So it's high time to control system.
Exactly. Control system.
Unaona?
Sisi to control system.
To control system.
System is to control.
Is to control.
Exactly. Hiyo ndio kitu napenda.
But tumekubali system itu control.
Lakini si tumekubali system
Unakubali system iko control.
Si inatu control.
Yeah.
Wacha nikwambie Keroro.
Ndio maana
Wacha nikwambie Josephat.
Gen Z
Ati mna complain. Nani ambia that is your filmmaker. Watu wanaweza kupata wapi, bro?
So me, by national, I'm a South Sudanese activist. I support the right of human beings. Mona, nikipata mtu anapiga.